Kabla ya kuingia kwenye mahojiano, idara husika serikalini kwenye sekta ya ujenzi zimebuni kamati mbili ndogo maalum kutathmini iwapo majengo yanayopangiwa ubomozi yanastahili kubomolewa au la. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa kudumu wa ardhi na nyumba Paul Mwangi. Aidha, kamati ndogo ya pili itahusika na shughuli ya uhamishaji wa wakazi wa majengo husika kwa njia ya kibinadamu. Tangazo hilo linajiri baada ya gavana wa Nairobi Evans Kidero kuwapa wakazi muda wa siku 7 kuhama kufuatia kuporomoka kwa jengo la ghorofa 6 mtaani Huruma likiwaacha zaidi ya watu 50 wamefariki.
Mkasa wa Huruma Nairobi unasalia akilini mwa Wakenya wengi: uharibifu, vifo na kulazimika kuhama msimu wa mvua. Na sasa idara za kushughulikia masuala ya nyumba, ardhi na ujenzi zimejumuika kutoa mwongozo wa mikakati ya kuondoa kero la majumba yasiyo salama.
Na haja yetu ni tufuatilie utaratibu wa kuhamisha watu in a human manner, utaratibu ya kuangusha hii mijengo.
Baadhi ya mitaa inayolengwa ni kama Huruma, Githurai, Zimmerman na Babadogo.
Tutaanza kuzunguka hizi manyumba ambayo tumesema ziko katika hali hatari, tuziangalie tena ndio tuone kama kuna njia yoyote ambayo zinaweza rekebishwa.
Takwimu kutoka serikali ya Kenya zinaashiria kwamba nchi hii inahitaji nyumba mpya 200,000 kila mwaka, lakini ni nyumba 50,000 pekee zinazojengwa. Na hali hii imesababisha kutumiwa kwa njia za mkato katika ujenzi, hali inayosababisha majumba kuporomoka. Ripoti ya idara ya kitaifa ya takwimu nchini mwaka 2014 imesema Wakenya hutumia zaidi ya asilimia 30 ya mapato yao mijini kwa kodi ya nyumba.
Naturally, people who are found to be culpable will face the full wrath of the law, eh? But that is not really the focus. Eh? The focus is to guarantee Kenyans here on that you live in safe environments.
Iwapo raia wanashuku makazi yao si salama, nambari za dharura za kupiga ni 0719 123 123 au 0726 123 123. Mbali na nyumba 228 jijini Nairobi, shughuli hii ya uchunguzi itahusisha kaunti zote 47, wachunguzi wakipewa mafunzo, huku taarifa kamili na orodha ya majumba Nairobi ikitarajiwa Jumanne wiki ijayo. Mark Namaswa, KTN News.
Moja kwa moja basi tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano ambapo nilikuwa nimekueleza kuwa tuko naye katibu wa kudumu kutoka Wizara ya Ardhi na Nyumba Paul Mwangi. Asante sana kwa kufika katika studio zetu hii leo.
Asante, nafurahia kuwa hapa.
Naam, moja kwa moja basi tueleze, kuna wale ambao waliona kuwa ile hatua ya serikali kusema kuwa itabomoa baadhi ya majengo ambayo yanasemekana hayakujengwa vizuri ilikuwa hatua tosha ya kuonyesha kuwa serikali inachukua hatua, lakini sasa mmesimamisha shughuli hiyo, ni kwa nini?
Yeah. Hili jambo ni jambo ambalo linatatiza kabisa, kwani watu ambao wanaishi kwa hizi nyumba wako katika hali ya hatari. Tumeziangalia tukaona especially wakati wa mafuriko zinaweza zikabomoka saa zote, lakini tena kuna shida nyingine za wananchi wao wenyewe kuwa kama wapati muda wa kuhama tena tunawafurusha waingie katika shida wakuwa wanalala nje bila pahali pa kukaa. So ndio tumeonelea tuwapatie muda, kisha malalamishi inatufikia ya wenye nyumba wao wenyewe, wanauliza kweli kwa ukweli hizo nyumba zao kama zinastahili kubomolewa.
Na ni muda gani ambao mmetoa?
Kisayansia tumejipatia muda mwingine wa siku 7 kuongezea mpaka Tuesday next week, eh? Kwani ingawaje tuko na haki, hizo nyumba ni mbaya, zilikuwa zimeangalia kisayansia. Hawa wenye kujenga ni wananchi pia, na kweli ingawaje wamevunja sheria, wametumia pesa nyingi sana. So haja yetu ni tuangalie kama kuna faida wanaweza pata chochote ya, kama tunaweza rekebisha nyumba tutawasaidia kuwafundisha vile watarekebisha nyumba. Lakini ukweli wa mambo, kwa vile hizi nyumba zinaleta hatari kwa wananchi, tukifikisha Tuesday tutaanza hiyo maneno ya kubomoa.
Naam. Na mna hakika kuwa katika hizo siku 7 ambazo mmetoa kuwapa nafasi hao wananchi wahame kutoka nyumba hizo, kuwa hakutakuwa na tukio lolote la mkasa kama tulivyoona Huruma?
Sasa hiyo ndio shida, kama nakueleza, mwananchi pia katika hali ya shida kama hizi, hakuna mtu anaweza toa haki kabisa, eh.
Ndio hata tukipumzika kwa hiyo siku 7, bado naendelea kutoa mwito kwa watu, hizi nyumba ni hatari, tafadhali hata leo kama mnaweza watoke kwa hizi nyumba. Zingine kabisa hata ukiangalia kwa macho bila sayansia, zingine kama ingine tulikuwa tunataka kubomoa Mathare, imelala kwa upande, hiyo sio nyumba nzuri ya kuishi.
Naam, na tuseme labda serikali huchukua muda gani kuchukua hatua?
Yeah.
Maanake kuna wale ambao wanahisi kuwa serikali huchukua hatua wakati ambapo kuna mkasa umetokea.
Sio kweli kabisa. Hii jambo ni jambo ambayo wahusika katika serikali department tofauti. Kawaida tukitoa onyo kwamba nyumba sio mzuri, tunatoa onyo kwa wakaaji huko residents, na sisi huwaambia watoke kwa nyumba haraka iwezekanavyo. Sasa sisi hupima nyumba kama iko katika hali ya hatari sana, tunapatia notice ya siku 7. Alright, eh? Lakini kwangu mimi ningesema ukiona hatari, jameni, toka haraka, eh?
Naam.
Unaona, kwani Mungu tu ndiye anajua kama itafanyika kwa siku 7 ama siku moja.
Naam.
Sasa nyumba kama haina hatari sana, basi tunaongeza hiyo muda, saa zingine mwezi mzima, saa zingine miezi kama 3, ndio zingine zifanyiwe uchunguzi. Zikifanyiwa uchunguzi tukigundua sio mbaya sana, basi zinarekebishwa, kisha watu wanaweza kurudi.
Naam. Na kabla ya mwananchi kuamua kujenga, kuna stakabadhi nyingi ambazo anapaswa kupata.
Kabisa. Ukweli.
Labda tatizo linatokea wapi ambapo unapata nyumba kama ile ya Huruma inajengwa katika sehemu isiyostahili na pia vile vifaa vinavyotumika haviko dhabiti?
Jambo la kwanza kwa sisi Wanakenya wote, wananchi, kugundua ni kwamba sheria ya nchi ni sheria ambayo inachunga maslahi ya sisi zote. Tusijifanye watu ambao hawatii sheria. Kutoka zile enzi za kina Michuki, wakati walianza kuelimisha watu ati mitoni sio pahali ya kujenga ama ya kuishi. Watu Kenya kwa jumla, hakuna mtu ambaye anaweza kudanganya mwingine ati hajui kujenga nyumba kwa mto ni makosa, eh?
Naam.
So hiyo ndio jambo la kwanza. Sisi wana Kenya tukuwe watu ambao wanatii sheria na tugundue sheria inatulinda sisi wenyewe. Sasa jambo zingine labda ni hii maneno ya corruption kawaida, because hakuna mtu kwa serikali ama county government ambaye anaweza toa ruhusa ya kujenga nyumba kwa mto, eh?
Naam.
Hiyo kabisa ni kukiuka sheria.
Sasa hapo umegusia suala la ufisadi, na wakati ambapo nyumba hii inajengwa nadhania ilichukua muda.
Yeah.
Kwa hivyo hata inapojengwa kuna wale maafisa ambao wanaangalia na wanaona kuwa nyumba fulani inajengwa mahali fulani ambapo hapastahili, lakini tumeona tu ni yule mmiliki wa nyumba ambaye amefikishwa mahakamani.
Yeah.
Je, kuna wengine ambao tutaona wakichukuliwa hatua?
Okay, nifafanue kidogo. Hizi nyumba ambao unaona tunaanza kubomoa, tukifanya audit yetu tumegundua nyumba nyingi zimejengwa around 2007 na huko mbele, na hiyo wakati serikali haikuwa imeunda agencies kama National Construction Authority, na hata hii ingine ambayo inazunguka hizo nyumba ikibomoa, National Building Inspectorate, ni ya juzi mwaka jana. So hiyo jukumu tu ilikuwa jukumu ya City Council, eh? Na kazi ukweli ni nyingi, manake wakaaji wa Nairobi ni wengi sana, eh? So tena jukumu lingine ni za wananchi wa wenyewe, residents, eh? Wakiona mambo kama hiyo wakati inatendeka haraka watujulishe. Katika harakati za kujenga nyumba sisi hufuatilia barabara ya kwanza, nyumba inajengwa na architects, wahandisi na engineers ambao wako licensed na board za Engineering Registration Board ama board yetu ya Board of Registration of Architects and Quantity Surveyors, eh? So tunahimiza wananchi, mkiwa na haja ya kujenga nyumba basi chunguza, na mnaweza mkapiga simu zile tumepatiana mtandao simu, ndio muulize ama watu wakuje kwa Public Works ama kwa county, tuseme council ya Nairobi ama ya Mombasa ama hizi zingine, kuuliza ndio wajulishwe kama mtu ambaye anataka kuajiri ajengee nyumba amekuwa registered, ni kusajiliwa, eh?
Naam.
Amekuwa amesajiliwa. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, ukienda kwa watu basi wanakuchunga na wanakuelekeza kwa sheria, kwani sheria yao wakikusaidia ni kwanza wahakikishe uko na title deed ya plot ambao wanataka kujenga.
So sasa ukiwaletea ardhi ambayo iko kwa mto watakataa, hatupatia any services, eh? Title deed ionekane ni yako halisi, uonekane kweli unalipa rate za council. Ukimtolea hizo cheti zote, basi ndio yeye atakubali kama daktari kukutibu katika hali ya kujenga nyumba.
Naam.
Kutokea hapo, mchoro ambao atatoa ni mchoro ambao inapitia kwa NEMA, ndio wao wahakikishe huvunji sheria ya kuhifadhi mazingira.
Mazingira.
Pala hiyo license tena kwa county governments ama city council, nao wanaangalia standards za kujenga.
Naam.
Unatumia kokota ya kutosha, unatumia mawe ambao iko na nguvu ya kutosha, room ziko na room ambao utajenga ziko na mwangaza ya kutosha, hewa ya kutosha, mambo mingi, sewage inachungwa, hata height ya room zinachungwa, mambo kama hiyo. Tena hata tunaangalia ziko ni nyumba za kukodisha, tuko na standards kama shule tunasema choo moja ina service watu wanane, wakiwa wanawake, vijana 12.
Naam.
Wanaangalia hizo mambo yote.
Naam. Kuna mmoja hapa hajasema jina lake, lakini anasema kuwa zile ada ambazo hutozwa wakati mtu anafuatilia ule utaratibu wa kujenga ziko juu sana na pia kuna ufisadi ndani yake.
Ni kweli.
Labda hii ndio inaweza kusababisha mtu akaona kuwa kwa sababu zile ada zinazotozwa ziko juu sana, basi atumie njia za mkato. Ama kuna njia nyingine ambayo serikali imehakikisha kuwa ada hizi zinaweza kupunguzwa?
Fikira zangu, mtu ambaye ni mkora, hahitaji incentives ya kuwa mkora, eh. Watu ambao wanapenda kukiuka sheria, hata tukitoa hizo ada zote, wanazoea hiyo ukora, eh. So na ndio nimesema hapo awali, Wakenya tutii sheria. It's for our own interest, eh. Lakini hizo ada ukweli ziko juu sana, na serikali tumesikia malalamishi ya wananchi tayari tushaandaa proposal kwa cabinet, wanaiangalia ndio tuteremshe hizo ada kabisa, tuziharmonize zote. Najua watu wanasumbulika sana, kwani unaenda kwa NEMA, unatoa ada kwa energy, kwa water, kwa irrigation, kwa mining, watu wengi sana.
Naam.
Tunataka hizo taxes zikuwe zinachukuliwa pahali pamoja. Hiyo ndio recommendation yetu, ziteremke chini kabisa, ndio wananchi waweze kuzi afford. Alafu na hata leseni ndio uweze kujenga, na leseni ambao watu wanajenga inatolewa pahali pamoja.
Naam.
Yeah.
Na unaweza kutueleza kidogo haswa kuhusiana na katika miji mingine. Hapo jana tuliona kuna upande mmoja wa jengo Mombasa limeanguka. Labda unaweza kutueleza kwa kifupi ni mikakati gani ambayo mmechukua kuhakikisha kuwa sio tu Nairobi ambapo mnaona kuwa mkasa umetokea, basi ni kama mnasisitiza zaidi majengo ya jijini, kuna ile miji mingine mmechukua mikakati gani?
Tushaangalia na tukaona especially counties hazina uwezo wa kuchunga mazingira in terms of nyumba ambazo zinajengwa na kufanya inspection, kuzichunguza. So tulikuwa tayari tumeandaa mpango ya kuwafundisha watu kwa counties, eh. So kama Friday last week tulikuwa na graduation wa watu 120 ambao tulikuwa tumewafunza kwa muda wa siku 3, crash program. Hao watu walikuwa planners, health officers, architects na wahandisi, na wao walikuwa wametoka counties 22, na tayari tumewatuma, wataanza huyo uchunguzi ya inspection tarehe 10. Tuna group ya pili ambayo inakuja kwa counties ambao hazikufika in another 2 weeks. Na tena tunataka wananchi nao wachangie hiyo maneno. Tumeongea na Kenya Alliance of Residents Association, nao tena watalete members wao kutoka kila county, eh.
Naam.
Ndio mwishowe tukuwe na uwezo nchi mzima ya kuchunga hii manyumba.
Naam.
Yes.
Asante sana Bwana Paul Mwangi kwa kuweza kutueleza ile mikakati ambayo serikali imechukua. Bila shaka tungependa kukualika tena, maanake ni mada ambayo iko pana, haiwezi kumalizika kwa dakika 10, 15. Asante sana kwa kufika katika studio zetu. Basi mtazamaji.
Thank you.